Hi guys, thank you so much for clicking, thank you so much for your love, thank you so much for your support. I really, really appreciate all of you. For the returning subscriber, thank you so much guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. I appreciate. For new subscriber, thank you so much for joining to this channel. Thank you so much for clicking, thank you so much for view, thank you so much for comment. I really appreciate all of you. Feel free, ask anything, I will answer you. So today I am talking about DJ Dibul. DJ Dibul is a husband to Dorea Chege, but ni DJ. Ukisikia tu DJ unajua ni it's a DJ. So DJ Dibul recently wamepata mtoto, yeye na bibi yake wamepata mtoto wako na mtoto their first born yani. So kumekuwa na mambo mingi sana hapo hivyo kwa mtandao, wameandikia mtoto wao emotional messages mingi, wamefanya nini DJ Dibul. So leo kuna video wameweka pale kwa YouTube yao. By the way, YouTube channel inaitwa The Bulls. For those who don't know their channel, The Bulls Family. So ameenda mbele kwa hiyo channel yao, walikuwa wanaongea venye nini labor pain nini labor, yani story za labor da story tu, unajua story za kawaida. So DJ Dibul akaenda mbele akasema hivi, acha niwekee clip msikie venye amesema.
Guys.
Parenthood inakuwaga sweet. It is the sweetest thing. Yaani nashangaa wenye wajazaa wanafanyaga nini? Wenye hamna mtoto mnaishigi aje kwa hii life kwa nyumba? Ati mko watu wawili hapo tu mnashinda mkizunguka kwa nyumba. How you feel? Mna feeling aje?
Kwenda huko, wewe umekuwa ukifeel aje?
Ah, hiyo ni hata nashangaa aje. Hata ninashangaa nimekuwa nikisurvive aje.
Yeah, so we're bringing up the prettiest. Oh my.
So guys, mmesikia venye amesema, It's just yani I think ni 5 days kama ni mingi ama ni 4 days tangu wapate mtoto. But we DJ Dibul akaenda akajikoroga akasema hivyo venye mmesikia amesema. Sasa nataka niwasomee reactions za watu venye watu wamereact kwa hii comment, kwa hii video. Hey, huyu amesema Mungu atawabariki pia wao kama Abraham and Sarah. Wewe kama Abraham na Sarah, wewe shukuru, shukuru and pray for those who don't have. Kuna wenye bado wanatafuta, watapata wapi? Watapata tu. Amen. I love seeing men who try love their kids and take care of their family. It's such a beautiful blessing. Yeah. Remember, there are those who lost kids, those who can't have them for one reason or another. Congratulations to you, but ukibarikiwa, learn to extend grace to other. Having children is not automatic. By the way, ask around, people will tell you. Hiyo nini? This man truly loved Dorea. He is great family man. Ladies, let's learn to wait for what God has in store for us. Trust his timing. Hizo ni comment za watu guys. Tumsifu Yesu Kristo. Umezaa mtoto 1 week ago, ushaanza kushangaa watu. Kweli maskini akipata matako uliampwata. He seems to be proud father for ladies, it's okay not to want kids, and if you want them, get them when you know you can raise them alone. Don't be pressured. Niwaulize, mtu anafaa kuweka nini kwa day 101 or searching justice for wenye tuko celebrity kujeni to a show 1 month into parenthood bro, tulia, we will visit this video in the future. Vile alikuwa anaishi before vile ulikuwa unaishi kabla upate, venye tu unaishi na two strangers kwa keja yako. Like seriously, hii ni kumwaga tu nje, unataka nje na sisi juu ya hiyo story. I thought kids are blessing from God, ama kuna wa kujiletea na sijui. Juu yeye aliishi aje before bila mtoto. Tuko kwao but in liquid. Badala ashukuru hizo ni nini anasema? Flexing with a liability. Tunaangalia tu these minutes ni spans the next vita and vice versa.
Kwani wewe ulikuwa waishi aje? Unajifanya kababa. Kiburi ni mingi, ni kama watoto wanauzwa mahali tumeshindwa kufika bei. We na kashangaa akiulizwa inasema kwenda. Inhale na exhale ni ile tu, heartbeat rate ndio different from one another. Mwingine akamwambia tunaishi poa bila stress ya kubuy pampers, tunaishi vizuri ala. DJ Dibul, enjoy fatherhood. Stop asking those that don't have kids how they live, cause most women can't conceive due to health issues. Yeah, it's true. Na hii baridi alafu uko na allergy. A very careless remark. Tunaomba Mungu atubariki. Stop saying that. Congrats, but that's not how you can address people who do not have kids, bro. Na sina lawyer. By the way, hajaongea vizuri. Hata mi venye amesema tu wale wana watu wanaishije, sisi hata mi sijapenda hiyo venye amejisemesha. Alafu kuna dads. Sasa mtu akizaa pia lazima atangaze. Ukosefu wa fedha unafanya wengi wa wake mtoto comment section wa sasa nitasimama side gani mimi mwenye sina mtoto? Sasa na wale watu hawana uzao wafanye aje? By the way, hajasema kujua mtu mwenye ule mtu anajaribu kupatapata mtoto mara mingi alafu akashindwa, alafu akasikia akisema hivi, atafeel heartbroken, atasikia vibaya, yani atafeel vibaya tu, si vizuri. Kuna vitu zingine mtu hafai kusema, si vizuri kusema vitu zingine. Vitu zingine mtu anafaa tu kunyamazia tu na kushukuru God. Yeah. Si vizuri kusema huyu sasa na angekuwa chief God loves, tungekaa Kenya. Tusikie mmeachana after amefikisha 2 years. Hey, so guys, those are the comments za watu. You can give me your opinion there in the comment section and I will answer you. We si angoje hata aanze kutembea yawa. Hata mtoto hajamaliza hata siku 5 ashaanza kubrag. Ni kubrag hiyo ama ni kujifanya nini? Ako sure yeye ndo baba ya mtoto. Vile alikuwa anaishi ndio vile hata vile watu waishi tu. Congratulations bro. Sasa wenye hawana watu, hawana wait to wanaishi vile tu ulikuwa una insistingi before, wana insist vile ulikuwa una insistingi before. Kama mtu yeye na. But guys, si poa saa zingine kubrag, cause some of them unakuta mtu mwingine amejaribu hata kupata huyo mtoto na hampati, unaelewa? So mtu akisikia unaongea hivi somehow kuna venye inamfanya anasikia vibaya, hata anaweza piga manduru. But ni sawa tu, hiyo ni DJ Dibul amesema hivyo, na hizo ndio baadhi ya comment za watu, na zingine ni mingi, hata zingine watu wanaongea mbaya, zingine wanamtusi. Nimesoma tu zile zenye at least zenye nini, wachana na heartbreak. Sasa nimesoma tu zile zenye tu zina nini tu, zile zenye ziko poa kidogo, lakini mingi most of them ni mbaya mbaya, wengine wanamtukana nini. So tusikuwe tuna brag sana. Hizi vitu ni Mungu anapeana, mtoto ni Mungu anapeana, na kama wengine hawana na wewe umepata, ombea wale wenye hawana, usitukane, usiongee vibaya. Yeah, so ndio hivyo guys.